Mungu, sema tena amina. Bwana Mungu, ninaliombea neno hili likafae kwa chakula. Kila mmoja atakayesikia likamgeuze nafsi yake na kukurudia wewe katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme tena amen. Amina yako haitoshi kama kuna Mungu Mwokozi kwa ajili ya maisha yetu. Ongeza tena amen. Haleluya, makutano. Gonga high five na jirani yako, gonga high five za juu, za juu, za juu, mpige piga ya juu, ya juu, ya juu, gonga na jirani yako. Aha, namna hiyo, sema tena amina. Kwa kuwa neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Na huenda hata mahali hapa nimesimama, kuna watu wanasema yule mpuuzi amesimama pale mahali pale anaongea kitu gani? Yule mtu wa Mungu amesimama mahali pale anaongea nini? Lakini nataka nikwambie, kwa wale ambao wanamwamini Mungu, neno msalaba kwetu ni wokovu, kwetu ni nguvu za Mungu. Wale wanaoamini kuna nguvu katika Kristo, ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Ongeza makofi mazuri tena kwa Yesu. Biblia inasema kwa wanaopotea neno msalaba ni kitu ambacho hakina maana. Ni kweli kabisa, tukianza kutafsiri msalaba katika Agano la Kale, kilikuwa ni mahali ambapo watu walikuwa wanahukumiwa kwenda kupewa adhabu ya mauti kwa sababu ya makosa makubwa, makosa ambayo hayana kipimo, makosa ambayo hayana kiwango. Adhabu yao ilikuwa ni kupelekwa kwenye msalaba, ni kuangikwa kwenye mti, ilikuwa ndio hukumu yao. Walikuwa wanakufa kifo cha aibu, walikuwa wanavuliwa nguo, aibu ya miili yao. Kila mmoja anapoona anasema kweli mtu huyu amefanya makosa, na ilikuwa ni laana kwa familia ambayo imetoa mtu ambaye ameangikwa kwenye msalaba au mtu ambaye amewekwa kwenye msalaba. Ilikuwa ni jambo la laana. Sema amina. Kwa kila mmoja alikuwa anaona msalaba ni jambo la laana. Mtu aliangikwa msalabani amelaaniwa. Mtu aliangikwa msalabani amebeba laana, amefanya makosa mabaya, makosa ambayo hayana maana, makosa ambayo hayawezi kupata msamaha. Neno msalaba kilikuwa ni kitu cha aibu. Kwa hiyo ulikuwa ukiongelea msalaba kwenye Agano la Kale kabla ya wokovu wa Kristo, ilikuwa ni jambo ambalo halina maana, ilikuwa ni jambo ambalo halifai, ilikuwa ni jambo ambalo halimpendezi mtu yoyote, ilikuwa ni jambo ambalo halivutii. Sema tena amina. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu akazaliwa kwa mfano wa mwanadamu, akavaa mwili kama mwanadamu, ili aje kuokoa kile kilichopotea, ili aje kuupatanisha ulimwengu na Mungu wao, ili aje kupatanisha wanadamu waliokosa tumaini, wanadamu waliokosa neema waweze kupata neema kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, msalaba ulipokuwa unamaanisha laana, Yesu akachukua zile laana zako, ile aibu yako, ule udhaifu wako, yale mambo ya dhambi zako, akavichukua, akavibeba kwa namna ya mwili, akavibeba kwa namna ya mwili, akajiunganisha navyo. Kwa maana hiyo, alipokuwa anaenda msalabani, hukumu yake ilikuwa ni hukumu ya adhabu kwa yale makosa ambayo aliyabeba ya mimi na wewe. Sema tena amina. Kwa maana hiyo alibeba makosa, alikuwa kama mwanakondoo aliyekuwa anapelekwa machinjoni, alikuwa amekubali. Walikuwa akina Petro wakamwambia, Bwana, kwa sababu ninakupenda sitaweza kukuacha hata siku ambayo utakamatwa, haitawezekana. Nitakuwa na mapanga yangu, tutakutetea, tutakusaidia. Lakini siku moja wakina Petro walimwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja wakina Petro hawakuweza kubeba yale ambayo Yesu aliyebeba katika maisha yetu. Inamaanisha kwamba Yesu alikuwa amebeba dhambi za wanadamu, alikuwa amebeba hofu ya wanadamu, alifanyika masikini ili tufanyike kuwa matajiri, alifanyika laana ili ufanyike kuwa baraka. Kama unaamini katika Yesu, ongeza makofi yenye maana, ongeza vigelegele kwa huyu mwamba Yesu aliyefanyika laana ili mimi na wewe tuokolewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu alifanyika laana, alibeba msalaba kwa laana, alihukumiwa kwa laana, alionekana hafai kwa laana, watu walimkatia tamaa kwa laana, ijapokuwa alitenda matendo makubwa, alifanya vitu mbalimbali, lakini bado wanadamu wakasema kwamba huyu alaaniwe, huyu asulubiwe, anajifanya kwamba yeye ndiye mfalme, anawageuza watu, anawadanganya watu.
Mungu. Haiwezekani mwanadamu kuwa Mungu, haiwezekani mwanadamu kuzaliwa katika hali ya kuwa mwana wa Mungu. Wakakataa kabisa, lakini Biblia inasema kwamba siku ya leo mimi nimekuzaa, na ndio maana Yesu anasema wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Hata wewe ambaye unanisikia, unapoamini unafanywa kuwa mwana, unapata neema, unapata kibali. Kwa sababu hiyo Yesu alibeba laana, alibeba hukumu, alibeba adhabu, alibeba mauti yako, alibeba msalaba ili ufanyike kuwa baraka. Sema tena amina. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huo wanadamu walipokuwa wakifa, walikuwa hawana tumaini la maisha mengine, kwa sababu kulikuwa hakuna mapatano kati ya wanadamu na Mungu. Yesu akasema, mimi ninaenda kuyafanya matengenezo, ninaenda kuyafanya mapatano, ninaenda kuwakutanisha wanadamu na Mungu, ninaenda kuwakutanisha wanadamu na Mungu. Yesu alikubali kubeba aibu ili akupatanishe na Mungu wako. Yesu alikubali kubeba aibu ili akuunganishe na Mungu, ili akupatanishe na Mungu. Wale waliopatanishwa na Jehova, kwa jina la Yesu, ongeza makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe makutano. Bwana Yesu asifiwe tena. Yesu alikubali aibu, alikubali kutema mate, alikubali kudharauliwa. Biblia inasema kwamba wakati wamekuja kumkamata, wakati wamekuja kumkamata, wakina Petro wakawa wamejiandaa ya kwamba Bwana tutakusaidia, Bwana tutakutetea, Bwana tutakusaidia. Wale askari walipokuja, walipomsikia Yesu, wakataka wamkamate. Wakina Petro wakachukua mapanga, wakakata sikio, wakajua kwamba wamtetee Yesu. Yesu akasema hapana, mimi sitetei kwa namna hiyo, mimi sitetei kwa jinsi hiyo. Kuna namna inatakiwa mnitetee, lakini sio kwa namna hiyo. Kuna namna inatakiwa mnitetee, lakini sio kwa namna hiyo. Hilo sikio lililokatika limeanguka chini, Yesu akalichukua akarejesha kwenye mwili wa yule mtu, yule mtu akawa mzima tena, lakini bado hawakuamini, bado hawakuelewa kwamba walienda sio mtu wa kawaida, bado wakamkataa, bado wakampeleka asulubiwe. Wakapeleka habari yake kwa wale viongozi wa mamlaka, wakasema huyu anatukosea mabaya. Wale viongozi wakasema mbona sioni kosa lake, mbona sioni alipokosea? Wakasema tupe hapo mashtaka, tunataka tuende mbele, maana huyu ametukosea, akayabeba madhambi yetu, akayabeba makosa yetu, akahukumiwa adhabu ili mimi na wewe tuokolewe. Sema tena amina. Wakati huo Yesu amechukuliwa, akachapa mijeledi, akapigwa kweli kweli, akavuliwa nguo. Kuna namna Biblia inasema kwamba alivuliwa nguo, lakini kuna tamthilia za kibinadamu kwa sababu ya udhaifu na wanadamu wasije wakaangalia kwa namna mbaya. Yesu akavalishwa nguo, lakini Yesu alisulubiwa ingali yuko uchi. Maana yake alikuwa ameibeba aibu ya wanadamu, alikuwa amebeba aibu ya wewe na mimi. Sema tena amina. Yesu alibeba aibu, akasulubiwa. Mwana wa Adamu akasulubiwa, mwana wa Adamu akateswa, mwana wa Adamu akaonewa, mwana wa Adamu akapigwa, lakini akavumilia, lakini akavumilia, hakukata tamaa wala kukana kazi aliyokuwa nayo. Aliendelea kuamini ya kwamba yupo kwa ajili ya wokovu, yupo kwa ajili ya kutuokoa wanadamu, yuko kwa ajili ya kuniokoa mimi na wewe. Kazi ya msalaba ni kubwa, na ndio maana nasema usifiwe msalaba wa Yesu Kristo walioniokoa mimi na wewe. Kuna misalaba mingi, lakini msalaba wa Yesu umetuokoa dhambi, maana alikubali aibu, alikubali mateso, alikubali kuaibika ili Ulyankulu uokolewe. Hata sasa nasema Ulyankulu, Yesu yupo hai. Sema amina. Alikubali mateso mwanaume, alikubali kudharauliwa mwanaume, alikubali kukataliwa mwanaume, alikubali kutemewa mate, alikubali kubebeshwa msalaba, akaubeba msalaba, akajitwisha, akaanza kwenda nao, akaanza kwenda nao, huku anapigwa fimbo, huku anakataliwa, wakina mama wanalia. Yesu alipokutana nao akasema, msijililie mimi, bali jililieni ninyi na nafsi yenu, walilieni watoto wenu. Nami nasema Yesu anakuita, Yesu anayaita maisha yako. Usijililie mwenyewe, lilia ufalme wa Bwana. Sema amina. Ndio maana Biblia inasema kwamba msije mkafurahi kwa sababu Usio kwa sababu ukitembea huko na kule unafahamika, bali furahini majina yenu kama imeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Yesu alikuwa anaifanya kazi ya msalaba, kazi ya kumpatanisha mwanadamu. Wewe ambaye unasema nimelemewa na dhambi zinanitesa, ninashindwa kuacha dhambi fulani, ninashindwa kuondoka kabisa. Yesu alifia dhambi yako, Yesu alifia dhambi yako. Unasema nimekuwa masikini vya kutosha, nimekataliwa vya kutosha. Yesu aliyafia hayo ili tufanyike kuwa bora, alifanyika kuwa laana. Biblia inasema kwamba na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Zilikuwepo damu za kina Habili ambazo zilinena mema, lakini haikufikia damu ya Yesu inayotakasa, damu ya Yesu inayookoa. Hata mahali hapa na nena habari za Yesu ya kwamba bado iko damu iliyo freshi kabisa, inaweza kutakasa, inaweza kuokoa. Wale wenye imani wangempigia Bwana Yesu makofi mazuri, sema amina. Damu ya Yesu ilitolewa ingali bado yuko katika uhai. Walikuwepo watu wakafika wakamchoma mkuki. Alipofika pale Golgotha, alipofika pale Kalvari, maana ya Golgotha Kalvari, maana yake ilikuwa ni fungu la kichwa, mahali walipokuwa wanatupa watu waliokuwa wamekufa, mahali walipokuwa wanaweka vitu vibaya, mahali palipodharaulika, Yesu akawekwa pale, Yesu akaenda pale. Walikuwepo wanyang'anyi, walikuwepo watenda dhambi, walikuwepo waizi. Yesu akaambatanishwa na wezi. Hata mwizi wewe, Yesu yuko tayari kukuokoa. Jambazi wewe, Yesu yuko tayari kukuokoa. Mchawi wewe, Yesu yuko tayari kukuokoa. Mwongo wewe, Yesu yuko tayari kukuokoa. Yatima wewe, Yesu yuko tayari kukuokoa kwa jina la Yesu. Sema amina. Yesu yuko tayari kukuokoa. Biblia inasema kwamba wakati Yesu amewekwa pale msalabani, wakati Yesu amewekwa pale msalabani, ndugu zake wameondoka, watu wa karibu yake wameondoka, amebaki yeye na wale wawili wamebaki msalabani, amepigiliwa misumari, anasikia maumivu makali. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa wewe na mimi tusingeweza. Jaribu kufikiria mambo haya. Najaribu kukuonyesha kazi ya Yesu pale msalabani. Najaribu kukuonyesha kazi ya Yesu pale msalabani. Najaribu kukuonyesha Yesu alivyo thamani. Najaribu kukuonyesha Yesu alivyo gharama. Yesu alivyo gharama. Na ndio maana nasema wapendwa, tusiichezee Injili. Tusiichezee Injili. Kwa kuwa Injili ni uwezo wa Mungu uleta wokovu. Inapohubiriwa Injili, uko wokovu unatembea, iko roho ya wokovu inatembea. Usidharau Injili, usiweke matabaka kwenye Injili, usiweke giza kwenye Injili. Fungua moyo wako, Yesu ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Injili imegharamiwa, Injili imegharamiwa, Injili imegharamiwa. Hata namna tu za kibinadamu ambao tunarahisisha, lakini mpaka umefikia Injili leo, Injili imeingia gharama. Kuna watu wamegharimu maisha yao kama Kristo ameutoa uhai wake ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Injili ni gharama. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Acha kudharau Injili, acha kudharau Injili. Shetani ni mwongo, shetani ni mwongo. Biblia inasema kwamba mpigeni huyo mkiwa na nguvu thabiti, mkiwa na imani thabiti. Shetani ni mwongo, asiudanganye moyo wako. Moyo wako ni wa thamani mbele za Bwana. Nataka nikwambie, Injili ni gharama, Injili ni gharama, Injili ni gharama. Yesu alifanya kazi kubwa pale msalabani, alifanya kazi kubwa. Hata namna tunavyoitana, hata namna tunavyoongea, lakini nataka nikwambie, kabla ninaposema na wewe, angalia kazi ya msalaba, angalia kazi ya msalaba, angalia kazi ya msalaba, ili Yesu aweze kumaanisha kwamba kuna njia. Alipitia gharama, alipitia gharama. Ni nani yuko tayari kufa kwa ajili ya rafiki yake? Hakuna. Lakini Yesu alikuwa tayari kufa kwa ajili ya mimi na wewe, alikuwa tayari kufa kwa ajili ya mimi na wewe. Biblia inaendelea kusema, naendelea mbele kidogo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 50 hadi wa 54, maandiko yanasema, naye akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Yaani Yesu alipokuwa Msalabani akapaza sauti kwa nguvu tena, akatoa roho yake, akalia sana pale msalabani, Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, uko wapi? Nataka nimaanishe kwamba mwanadamu akimwacha Mungu hana mahali anapoweza kuenda, hana mahali anapoelekea. Yesu alipokuwa ameloa dhambi, alipokuwa amejaa uchafu wa wanadamu, Mungu akawa amekaa mbali naye. Wakati ule anataka ikamilishe kazi, wanadamu kwa namna ya kibinadamu wanaweza kuona ni jambo dogo, lakini nataka kuambia mwanadamu bila Mungu ni kitu bure. Hapo ulipo bila Mungu ni kitu bure. Hapo ulipo bila Yesu ni kitu bure. Mzee wetu Chidumu ameimba, hata kama una uzee, uzee bila Yesu ni kitu bure. Ujana bila Yesu ni kitu bure. Amua kukimbia kwa Yesu sasa, maana sauti inakuita, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana inakuita kama kipindi kile cha Yohana, sauti ya mtu aliaye kutoka nyikani ikasikika ikisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tengeneza moyo wako, Bwana ana haja na wewe. Tengeneza moyo wako, Bwana anakuita. Tengeneza moyo wako, Bwana ameingia gharama. Sema amina kwa jina la Yesu. Ongeza amina yako ni nguvu tena. Wakati huo Yesu yuko pale msalabani analia. Biblia inasema kwamba ile ardhi ya eneo lile la Golgotha ikatikisika, hali ya hewa ikabadilika, atmosphere ikabadilika, watu wakaanza kushangaa kuna nini kinaendelea Golgotha. Golgotha wokovu ulikuwa unatokea. Yesu akavaa hali ya kiroho sasa, akaingia kwa namna ya roho. Walijua wamemweza kwa kuua mwili wake, kumbe alikuwa anampeleka kwenye barabara ya kazi yake. Ni kama vile gari ukilipeleka kwenye barabara iliyo sawa. Yesu akasema sasa mmenipeleka kwenye barabara nzuri. Alipoingia mahali pale, ile hali ya kukata roho ilipofika, Biblia inasema kwamba pazia la hekalu likagawanyika vipande viwili, pazia la hekalu likakatika. Maana yake ni nini? Yesu akamaanisha kwamba wokovu hautasimamiwa na watu tena, hautasimamiwa na makuhani tena, utakuwa ni mtu na Mungu wake. Maana yake uwanja wa kuwasiliana na Mungu ukawa umefunguliwa. Maana yake connection ya kuwasiliana na Mungu ikawa imefunguliwa kwa njia ya mwanaye. Zamani ilikuwa ili muone Bwana lazima upitie makuhani, lazima upitie manabii, lakini nasema leo Yesu amefungua njia, tunaweza kumwambia Bwana, tunaweza kuwasiliana naye, maana pazia la hekalu limegawanyika, pazia la hekalu limepasuka, pazia la hekalu limeachia. Yesu baada ya hayo akaingia kuzimu, akaingia kwa kuzimu. Maandiko yanasema wafu waliokufa miaka zamani wakalikuta, wanaanza kuwatokea watu, ile miili ya watakatifu ikafufuka. Yesu anaweza kufufua, Yesu anaweza kuokoa, Yesu anaweza kutengeneza. Alimaanisha kwamba waliokufa wanalo tumaini, maana walimwamini Bwana. Hata wewe unalo tumaini ukimwamini Bwana. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu, ongeza makofi mazuri tu kwa huyu Yesu. Yesu alifanyika laana. Mtu wa Mungu, Yesu alifanyika laana. Yesu alikataliwa, Yesu alidhihakiwa, alitemewa mate. Wengine wakasema umekuja kuiharibu Sabato, wengine wakasema huyu si mwana wa fundi seremala, wengine wakasema huyu si ndio ambaye alikuwa anaonekana anafanya vitu vya ajabu ajabu. Mza mengi, lakini wacha waseme Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mfalme wa wafalme. Tangu wafalme wa Israeli aliyetabiriwa ya kwamba ufalme wake utakuwa ufalme wa kudumu, hautahangaishwa, hautababaishwa. Yesu ndiye mfalme, anatawala milele hata milele, anatawala milele hata milele. Hata umkatae, Yesu ni Bwana. Hata upinge, Yesu ni Bwana. Hata usemaje, Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi. Kataa ukubali. Hata ukajifanya wewe ndiye mchawi Konkodi, ukajifanya wewe ndiye kahaba unayejua ukahaba mpya, hakuna lililo jipya hapa chini ya jua, hakuna lililokuwa jipya, yote ni ya zamani, yote ni ya zamani, yote yamechacha. Yesu anaita moyo wako, Yesu anaita maisha yako, anataka kuunganisha naye. Sema amina kwa jina la Yesu.
Bwana akasema kwamba njooni ninyi nyote. Akuzungumza kwamba njooni ninyi wa kabila fulani, akuzungumza kwamba njooni ninyi Waisraeli, njooni ninyi Wayahudi, akasema njooni nyote. Akasema kwenye maneno yake ya mwisho ya maagizo, enendeni ulimwenguni kote, kwenye Mathayo 28 mstari wa 19, akasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha na mkiwabatiza. Yesu amekuja hapa ulimwenguni na anakuita siku ya leo, bali nauambie moyo wako usifanye moyo kuwa mgumu. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakupenda. Tumewahi na watu tukaingia nao maagano, tukasema kwamba tutakuja kuachana, yaani mimi na wewe, mimi na wewe, wewe na mimi, nakupa na hiki na kile. Tukaona watu wanapendana, wanapendana kama kumbikumbi, wanapendana kama siafu, wanaongozana kila mahali, lakini huo ni upendo wa kibinadamu, huo ni upendo wa kibinadamu. Lakini uko upendo ambao Mungu anaupenda ulimwengu, ambao upendo huo haufanani na upendo wa mume wako anapokuambia nakupenda sana, haufanani na mke wako anapokuambia nakupenda sana. Huo ni mke wako, ni mume wako, ni watoto wako. Lakini Yesu anaposema nakupenda, amaanisha nakupenda bure, anakupenda jinsi ulivyo. Hata ukikosea, hata ukikosea ukasema Bwana nimegeuka, kwa sababu ya ule upendo, ataangalia dhambi zako, ataangalia ulijikwaa mara ngapi, atafuta makosa yako, atakupa nafasi nyingine, atakupa kibali kingine. Usijikatie tamaa. Yesu anakuita, Yesu anakupenda. Umeteswa mara ngapi? Umehangaishwa mara ngapi? Umezunguka kule kule. Leo nakwambia Yesu anakupenda. Yesu ni pendo, anakupenda. Mwambie jirani yako haya, haya, sema tena haya, haya. Yesu anakupenda. Mwanangu, kuna namna upendo unaweza ukawa namna fulani, lakini upendo wa Yesu ni upendo wa ajabu. Upendo wa Yesu ni upendo wa ajabu. Akatupenda hata sisi tuliokataliwa, akatupenda hata sisi tuliokatiwa tamaa, akaona tunafaa, akatuchukua, akatutengeneza. Hata wewe unaweza kutengenezwa na Bwana, hata wewe unaweza kufanywa kuwa chombo. Hakuna aliyezaliwa mhubiri, hakuna aliyezaliwa anaimba, hakuna aliyezaliwa ni mwimbaji, wote tumetengenezwa. Maana kwa Yesu ni karakana ya kubadilisha watu, ni karakana ya kutengeneza watu. Angalia machangu doa, angalia waliokuwa wavuta bangi, leo hii wamekuwa wainjilisti, leo hii wamekuwa waimbaji, leo hii wamekuwa watendakazi, leo hii wamekuwa maashazi wa kanisa. Yesu anabadilisha, Yesu anatengeneza, Yesu anaokoa. Kama uamini, tembelea makanisa, uliza jamani, watu wenye historia mbaya mbaya wako wapi? Alafu wakwambie walivyokuwa duniani adui aliwatesa, walivyokuwa duniani adui aliwatumikisha, lakini baada ya Yesu kuwa pamoja nao nini kinaendelea? Atakwambia kwamba walikuwa kama wamebeba mizigo, walikuwa kama wamefungiwa mizigo, lakini baada ya kuambatana na Yesu wanasikia amani, magonjwa yamevuka, laana zimevuka, mikosi imevuka, wanasikia wepesi, wanadunda, wanatembea kifua mbele, maana najua na Yesu. Ndoa zimekuwa zina amani, maana najua na Yesu. Wamepata wanachokitaka, maana wanajua wana Yesu. Ukimkosa Yesu umekosa vingi. Ukimkosa Yesu huna tumaini. Ukimkosa Yesu huna uzima wa milele. Mtu wa Mungu, niko mahali hapa, hata kama parapanda ikipigwa leo, hata kama mwana wa Adamu akasema anashuka leo, nina hakika ya kwenda mbinguni, maana najua ninayopenda ni yale anayomwishia Bwana. Siangalii kwa jinsi ya mwili, naangalia kwa jinsi ya roho. Acha nikwambie mtu wa Mungu, kuwa na hakika ya kwamba hata kama leo ile parapanda ikapigwa, una hakika kwenda mbinguni. Muulize jirani yako, una hakika ya kwenda mbinguni? Muulize, una uhakika wa kwenda mbinguni? Maana kuna watu wana uhakika wa kwenda Tabora mjini, anasema mfukoni na 5,000 au na 6,000. Kuna watu wana uhakika wa kwenda Tabora, wa kwenda Dar es Salaam kwa sababu wana pesa mfukoni. Kuna watu wana uhakika wa kula chakula kwa sababu wana hela mfukoni, anasema mimi nitakula nachokitaka. Lakini uhakika wa kuiona mbingu, wa kumwona mwana wa Adamu haupatikani kwa fedha wala kwa kuonga wala kwa kuwa na ukarimu na mchungaji. Unapatikana kwa kuwa safi moyoni mwako, Mimi ni nani sasa? Manake ninamkiri Yesu Kristo. Biblia inazungumza vizuri kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Inazungumza maneno yenye maana ambayo yanaweza kukusaidia. Anasema kwamba kwa kuwa ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukiamini moyoni mwako ya kwamba alikufa alafu akafufuka, utapata wokovu. Na anasema kwamba mkiri Yesu kwa kinywa chako, amini ndani ya moyo wako ya kwamba Yesu peke yake anaweza kukuokoa. Yesu peke yake anaweza kukufungua. Yesu peke yake anaweza. Yesu peke yake anaweza. Yesu peke yake anatosha. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kukiri tu, unahitaji kukiri tu. Amua kumkiri Yesu leo, amua kuamini ndani ya moyo wako. Amini, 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 amini. Biblia inasema kwamba kila asiamini atahukumiwa. Wewe uliamini una heri. Pokea neema ya Bwana, pokea kukaa kwenye uwepo, pokea kukaa kwenye wokovu. Usimwache Yesu. Maana kuna wengine hapa anasema nimeokoka, lakini akifika mahali akapata kajamaa anasema sasa Yesu, naomba ukae pembeni kwanza, ngoja niingie humu, nikitoka nitakuchukua tuendelee. Kuna wengine anasema kwamba mimi nimeokoka, lakini kuna jambo linamtesa, kuna dhambi inamsonga, kuna dhambi inamsumbua, kuna dhambi inamtesa. Anasema hiyo dhambi anaitumikia na Yesu anampenda. Yesu hataki hayo. Chagua njia moja. Kuna wapendwa ambao wanaigiza wokovu, wanafanya mpaka watu wanakuwa wagumu kuamini. Mtasema kama ndio ulokole ndio huu, kama wokovu ndio huu. Na mwangalia fulani anasema ameokoka, lakini jioni tunakutana wote mahali fulani. Fulani anasema ameokoka, lakini maneno yake ni machafu. Fulani anasema ameokoka, lakini tabia yake ni mbaya. Biblia inasema kwamba ukimpokea Yesu, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Kila mahali ambapo hapana ladha, patapokea ladha kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo hapafai kama mboga iliyo kiungo kimuhimu, hata wewe uliye na Kristo inatakiwa upeleke tofauti, inatakiwa upeleke badiliko. Kila utakapokuwa wewe ni wakili, wakili za ufalme wa Bwana. Mtu akikuona wewe anatakiwa muone Yesu. Mtu akiona maisha yako anatakiwa aseme kweli mtu yule na Mungu. Leo tuna watu ambao akionekana mtu nawaza mwingine amemwamini Yesu, lakini anakutana na mtu hata kusema Bwana Yesu asifiwe anasikia aibu. Sisi tunakutana na mtu, asifiwe. Anakazia tu maneno. Kama unamwamini Bwana, lazima ukiri hata mbele za watu. Onyesha msimamo wa wokovu wako ya kwamba umeokoka na Yesu amekubadilisha. Ukikutana na yeyote, msalimie Bwana Yesu asifiwe, msalimie shalom, mpe salamu ya imani yako, hata kama amini, atajua kwamba kuna Yesu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunaonana aibu kusalimiana. Leo hii tunaonana aibu kusalimiana salamu za wokovu. Vijana wa kanisani, mambo vipi? Ni aje? Hapo imeendaje? Vipi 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 vipi? Lazima tuonyeshe tofauti, maana sisi ni chumvi. Mwambie jirani yako, mimi ni chumvi ya ulimwengu. Mwambie jirani yako, mimi ni chumvi ya ulimwengu. Mwambie jirani yako tena, mimi ni chumvi ya ulimwengu. Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya 1 mstari wa 7, katika yeye huyo kwa damu yake tuna ukombozi wetu na msamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye huyo kwa damu yake tuna ukombozi wa dhambi zetu sawasawa na wingi wa neema yake. Katika Yesu tunao ukombozi, katika Yesu tunayo msamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Ongeza makofi mapya, ongeza shangwe katika jina kuu la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Wacha niishie hapa kwa sababu najua kuna ratiba zingine, na tuna mtumishi wa Mungu ambaye ataendelea kuweka shuhuda vizuri ili ilete maana zaidi. Barikiwe sana. Karibu mtumishi wa Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi. Mpe tu Bwana Yesu makofi. Acha nikwambie, hata kama unapiga makofi kwangu, haunipigi mimi, unampigia Kristo Yesu. Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi ni mwanadamu. Unapopiga makofi unapiga kwa ajili ya Yesu. Mpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi yako.